Akaonekanika ubongo umechanganyikana na damu. Ana michanga mwili mzima. Walisema amepigwa na kitu kizito. Sababu niliambiwa mimi, huyu mgonjwa amepigwa na kitu kizito.
Huzuni ukiwa umetanda kwenye mtaa wa Kilimahewa ambapo umetokea msiba wa mtu ambaye amefahamika kwa jina la Baba Wawili, ambapo inadaiwa kwamba alikuwa akijishughulisha na masuala mazima ya ufundi wa umeme, lakini imetokea utata kati yake na baba mwenye nyumba wake, kisa tu umetajwa umeme, ambapo alipopelekwa hospitali amekutwa damu imechanganyika na ubongo baada ya kupigwa na kitu kizito. Tukaona tufike tuweze kufahamu nini kimemtokea Baba Wawili. Kaa na mimi Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi. Pole kwa msiba, na ningependa kufahamu jina lako kwanza.
Jina langu naitwa Elizabeth Castor Joseph.
Nini kimetokea mpaka kupelekea kifo cha marehemu mume wako Baba Wawili?
Kilichotokea, walikuja, mume wangu alikuwa anatafutwa na mwenye nyumba. Siku ya kwanza alikuja akaambia, mume wako yuko wapi? Natafuta makaratasi ya umeme ambaye ya kule TANESCO. Nikamwambia mpigie simu mwenyewe. Akanambia ngoja nimpigie. Alipompigia akaambia niko Ilala nisubiri. Baada akamsubiri yule mtu akutokea, akamwambia, akaondoka, akasema basi mimi nakuja kesho, nitakuja kujuana hapo hapo. Kesho yake siku ya tarehe 3 akaja mwenye nyumba saa 12. Akanambia mumeo yuko wapi? Nikamwambia alikuwa anakusubiri. Yuko wapi? Nikamwambia yuko kwenye chips hapo kwa Bonge yule pale. Alienda kumkamata shati akamvuta mpaka huko. Nenda kaonyeshe makaratasi ya umeme. Akasema usinivute makaratasi, mbona hayo uliyokuwepo nayo ndo hayo, sina makaratasi mengine mimi. Mita yangu iko wapi? Naona umeenda kuiuza. Akanambia hapana, sijaiuza, walikuja kuchukua TANESCO. Akanambia mimi nataka mita yangu. Akasema mita yako iko TANESCO, ifuate TANESCO. Akamwambia, nikaenda kumuita Mzee Desi, Mzee Desi, hebu njoo uamue huu ugomvi. Akamwambia wanagombana nini? Mbona ni kitu kidogo sana cha kuelewana. Kweli niwenda kumuita Mzee Desi, akaja hapa akamwamua, akamwambia kama hutaki kunielewa anachokwambia basi nendeni polisi mkashughulishane, ni jambo la kuelewana. Wakapanda pikipiki watu watatu, alikuwa mwenye nyumba, alikuwa kuna kijana mmoja anaitwa Ukimwi. Wakaondoka kituo cha Tandika. Walipoenda kituo cha Tandika wakaambizana hizi kesi sisi sio za kwetu, ni za TANESCO wenyewe. Wakapanda bajaji. Kwa hiyo mimi sikujua, wakanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani ba mwenye nyumba. Mume wako huko haongei? Nikamwambia haongei nini? Mbona huyo ni mzima? Sasa hivi atakuwaje haongei wakati huyo ni mzima? Kwani anaumwa kifafa? Nikamwambia hajawahi umwa kifafa. Anaumwa pressure? Nikamwambia hajawahi umwa pressure. Baada ya muda akanipigia simu, njoo mfuate mumeo. Nikapanda mpaka kanisa la Buza. Nikafika pale akanipigia simu, uko wapi Mawili? Nikamwambia mimi niko hapa, umesema nimfuate ndo namfuata. Akanambia wewe, sisi ndo tunakuja, tuko njiani, niko hapa mlima Mama Kibonge. Nikamwambia mbona mimi niko hapa kanisani? Akanambia we basi rudi, shuka, tunampeleka nyumbani. Baada ya kuja kula hapa nyumbani, nilikuta mume wangu hana shati, ana michanga mwili mzima. Alikuwa na simu mbili, amebakia na simu moja. Hana kiatu, hana shati. Ana michanga mwili mzima, alafu aongei, amembwaga nje. Nilimuuliza umemfanyeje? Akanambia sielewi nilicho kumfanya. Nikamwambia kwa nini, mbona hujampeleka hospitali? Mbona umekuja kunibwagia afu hujaniingizia ndani? Mbona michanga mwili mzima? Mbona ana mabaka mabaka kama kapijwa? Mbona ageuki? Mbona aongei? Akanambia mimi usiniulize.
Atajua mwenyewe. Ila kesho wamesema twende nani makao makuu. Nikasema wakwenda makao makuu huyo. Mbona Andrew, mbona umeniumizia mwenzio? Atazungumza huyo. Baada ya masaa mpaka baada ya kama saa 4:30 nilikaa nikitajua kabla atazinduka. Marehemu hakuzinduka. Mpaka saa 5:30 hakuzinduka. Nilichukua jukumu ya bajaji, nikakodi, nikaelekea kituo cha polisi. Nilivyoelekea kituo cha polisi, akanambia huyu mbona alikuja ni mzima, ameenda kumfanya nini? Basi tunakuandikia SP uende wapi? Temeke. Kwa hiyo tukaandika maelezo pale, tukaelekea Temeke. Nilipofika hospitalini Temeke, akasema huyu amepigwa. Nikamwambia sijajua. Amekuja na mwenye nyumba hivi hivi, ameondoka naye mzima, lakini amekuja hivi haongei. Wakasema ni sawa. Akakaa siku ya kwanza ya tarehe 3 hiyo, akakaa mpaka tarehe 4. Akapiga x-ray ya kichwa, akaonekanika ubongo umechanganyikana na damu. Baada ya hapo akapiga mwili mzima, akaambia mbona anaonekana kama amevunjwa mbavu, alafu mishipa ya mawasiliano haifanyi kazi. Nikasema sawa. Akasema mama, chagua moja, unaweza kwenda Mwaruganzila au unaweza kwenda Moi Muhimbili. Nikaambia mimi naomba niende Moi. Akasema sawa, tunakupa rufaa, nenda Moi. Nimeenda Moi, akafika, tukafika pale, akasema huyu mgonjwa anastahili kufanyiwa operation, ubongo wake umechanganyikana na damu, alafu mawasiliano hakuna. Tangia hapo mgonjwa hakuongea.
Na vipi mwenye nyumba alikuja siku ya pili kwa ajili ya kwenda huko kwa ajili ya kwenda kufuatilia na mgonjwa?
Hapana, hakuonekanika mpaka leo, ila alikuwa anakuja kuambia nyinyi mtahama hapa. Akawa anafukuza fukuza watoto wangu. Watu majirani wakaambia utafukuzaje watoto wakati yule mgonjwa yuko mahututi? Amefanya nini?
Na hospitali kama mlioji baada ya kufanyiwa checking, kufanyiwa vipimo hivyo na kuonyesha kwamba damu imechanganyika na ubongo, walisema sababu zilizosababisha ni nini?
Walisema amepigwa na kitu kizito. Sababu niliyoambiwa mimi, huyu mgonjwa amepigwa na kitu kizito. Kwa hiyo hakunijulisha ni nini, ila nilichokipata na kitu kizito, alafu sehemu ya mbavu hazifanyi kazi. Kwa hiyo tangia hapo ya tarehe 3 hakuzungumza mpaka akapata umauti. Na sikuwasiliana mwenye nyumba wala nani mpaka leo hii.
Labda mwenye nyumba ashaye kumtembelea labda hospitali kujua hali ya mgonjwa ilikuwa ikiendeleaje?
Hapana, sijawahi kumuona. Ila maaskari ndo walikuwa wanakuja. Askari na mwenyekiti wa serikali za mitaa ndo alikuwa anamtembelea. Na baada ya hapo mwenyekiti alikuja kusikia kama siku ya 6, akaja kumuuliza mjumbe, siku zote hizo mpaka mgonjwa yuko ndani, mbona mjumbe hujanijulisha? Akanambia mimi nikajua ya kawaida.
Marehemu ameacha watoto wangapi na alikuwa akiitwa nani jina lake kamili?
Jina lake kamili alikuwa anaitwa Constantino Linus Mlema, ameacha watoto 5.
Na shughuli zake kabla umauti ilikuwa ni nini?
Alikuwa ni fundi.
Fundi wa nini?
Fundi wa umeme, fundi wa feni, mafeni, mara nyingi mafeni alikuwa anatengenezea, kama taa imeungua, kama kebo, basi ndo alikuwa fundi wake wa hiyo.
Wewe kama mke ulidhani ugomvi wake yeye na mwenye nyumba haswa ulichangiwa na kitu gani?
Ugomvi wake wa mwenye nyumba, kuna mita ilikuwa mita ya kule ng'ambo. Nyumba ya kule, maana hapa alikuwa pana nyumba mbili, ya kule ng'ambo.
Mita ilifanyaje na marehemu alihusika vipi kwenye hiyo mita?
Marehemu hakuhusika, alisema alienda yeye mwenyewe mwenye nyumba kwenda kuchukua ile mita, kuja ichukua kuiweka hapa ya nyumba ya kule. Kwa hiyo sisi tukawa tunatumia mita ya hapa. Ile mita ikawa imekaa tu. Baada ya hapo akamwambia mimi ile mita toka ulivyoweka sasa hatujawahi kununulia umeme kwa sababu si hatujui Kinachoendelea, kwa sababu kunielekeza.
Wito wako ni nini kutokana na msiba huu mzito ambao umekuta wewe na familia yako, kwa maana ya mume wako amefariki, lakini kama unachosema kwamba kilichosababisha ndio hicho ambacho umeweza kutuelezea hapa Global TV?
Laiti mimi wito wangu mwenye nyumba angeonekanika akanambia mume wako sababu ni hii 1 2 3, ningejua. Au laiti yule marehemu angezungumza ningejua.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.